Ili uweze kuthubutu na ili ujue fursa haziwezi kukufuata umekaa, ni lazima uzitafute. Labda naweza nikaanza hivyo katika ufunguzi. Katika fursa ambayo mkufunzi amenishauri kushare na ninyi, ningependa pia nianze kwa maneno machache ambayo yanaweza yakatusaidia. Mimi binafsi naweza nikasema dhana ya uwekezaji iko pana na kila mtu anaweza akaitafsiri kwa jinsi anavyoweza kuitafsiri, lakini mwisho wa siku ni lazima kile ulichokiwekeza kiweze kukuletea matunda chanya, yani kiweze kujiongeza kutoka pale hatua moja ulipo kupeleke hatua ya pili au ya tatu. Na wengine kwa mfano kama sisi, mimi naweza nikasema mama yangu ni mwekezaji namba moja kwa njia ya elimu watoto wake. Mama yangu mimi hakuwekeza kwenye majumba, hakuwekeza kwenye viwanja wala biashara, hana hata duka wala genge, lakini amejitahidi watoto wake kwa kidogo alichonacho kuweze kuleta matunda chanya. Sio kwamba alitupeleka tu shule, lakini pia alijaribu kutusaidia, kutulea katika maadili ya kimbingu, lakini pia kutuwezesha sisi tuweze kufikia hapa tulipofika. Kwa hiyo yeye amewekeza kwa njia hiyo. Lakini mimi mtoto wake sijaweza kuwekeza kwa njia hiyo. Pia na mimi Mungu amenibariki nimeweza kuwekeza kwa njia zingine. Lakini kikubwa katika uwekezaji anatuambia kwamba wataalamu ambao wamekuwa wakiwekeza na wamekuwa wakifundisha, mimi napenda kusoma, kwa hiyo wanajisomea wenzetu wanapitaje uzoefu. Wanasema kwamba ili uweze kuwekeza lazima kwanza uwe na chanzo kama alivyosema, yani uwe na kipato. Lakini kingine pia uweze kuweka akiba kwenye kile kipato. Kipato ni nini? Mshahara unaweza ukawa ni kipato, unaweza ukawa una kazi yako ajira unalipwa mshahara, unaweza ukawa ni biashara, unaweza ukawa ni mkopo. Vyanzo viko vingi vya kuwa kama kipato. Lakini akiba tunaoita kama akiba ni ile fedha ambayo unaweza kuitunza kwa kujinyima au kwa kutoa yale matumizi ambayo sio ya lazima, ambayo ukiyakosa haupungukiwi kutokuendelea mbele ili uweze kuwekeza. Mimi nilianza kuwekeza bila kujua nawekeza nikiwa shule sekondari. Na niliwekezaje? Nilikuwa napewa ile hela ya kula, ni wakati nakumbuka zimeanza suala za vocha simu. Nilikuwa nanunua kwa duka jumla pale karibu, nanunua vocha tatu za shilingi 3000. Walikuwa wanauza kuanzia vocha tatu. Nanunua vocha za shilingi, namuuzia mama pale ndani. Ndio nilianza uwekezaji wangu kwa njia hiyo. Baadaye nikanunua sabuni za kwenye box za Juma, namkatia kipande kama kile cha sabuni nilichonunua kwa wengine, namuuzia mama yangu, baadaye nikauzia marafiki wa dada zangu na hali kama hiyo. Nilianza kwa namna hiyo. Lakini nilipokuwa nakuwa sasa, nilikuwa nakuwa kulingana na mtaji wangu, ninawekeza kwa njia hizo. Sasa nilichotaka kuambia ni nini? Ni kwamba usisubiri ukawa na milioni 10 ndio ukasema nataka kuwa mwekezaji. Kuna fursa nyingi sana za kuwekeza ikiwa unaiangalia kesho, uiangalie leo. Na ndicho ambacho napenda vijana wenzangu twende katika mtazamo huo, kwa sababu vipato hakuna mahali itafika ukasema nimetosheka katika kipato hiki. Fursa ambayo labda niwaletee moja kwa moja, kuna taasisi ya serikali ya uwekezaji Tanzania inaitwa UTT. Sijui kama tumewahi kuisikia, lakini wale ambao hatujawahi kuisikia basi leo naomba niwatambulishe. Wana nembo yao, naomba huu mfuko mnisaidie mweusi. Hii ni nembo yao hao, hiyo taasisi iko chini ya Wizara ya Fedha. Okay. Hii hapa. Ukiona hii nembo ujue ni taasisi ya serikali. Wao katika kujiwekeza wameona watumie logo moja bila kutumia logo ya serikali. Lakini taasisi nyingi za serikali mara nyingi zinatumia logo mbili. Ni sehemu ya taasisi ya serikali ya uwekezaji, na wao wanadili na uwekezaji wa kuanzia, wana mifuko mitano, lakini wana uwekezaji kuanzia mdogo sana. Kwa maana kwamba wana mifuko mitano. Katika hiyo mifuko yao kuna mfuko unaitwa Umoja, kuna mfuko unaitwa Watoto Fund, alafu kuna mfuko unaitwa Wekeza Maisha, kuna mfuko unaitwa Jikimu na kuna mfuko unaitwa Ukwasi. Mimi hii UTT nilijua ni wakati wanatangaza kwenye TV, kabla sijajua vizuri. Nakumbuka nilikuwa chuo wakati wanatangaza, walikuwa wanasema tuwawekezee watoto 50,000. Sasa nilipoangalia nikafikiria, ni kwa sababu nilikuwa nina mtoto ambaye ninamlea kwa hiari yangu, nikasema mtoto asiti yake ngoja, kwa sababu sijui nitapata kipato lini, ngoja nimwekezee hapa. Nikaweka kwenye Watoto Fund. Nilipoweka nikaiweka afu sikuifuatilia. Lakini kumbe ni mfuko mzuri. Lakini sasa baadaye nimekuja kupata fursa, sasa nimeshamaliza chuo na nimeajiriwa na nini, nikaanza kufuatilia. Nikaja kujua kwamba wana mifuko mingine, nikajiunga kwenye mfuko unaitwa Umoja. Chanzo hawa niliweka kwa 50,000 watoto walikuwa wanauza 50,000.
Lakini huu mmoja unaweza kuwekeza hata kwa shilingi 5,000 chanzo chake. Na namna ya kuwekeza ni rahisi mno. Unatakiwa kuwa na kitambulisho chako, unajaza fomu. Baada ya hapo kuweka hela unaweza ukatuma CRDB au ukatuma kwa M-Pesa au Tigo Pesa, mitandao ya simu. Na unapoiweka ile hela, kwa sababu wewe huna elimu ya kwenda kuwekeza kwa wengine, ni kwamba wao wanawekeza kwa niaba yako. Matokeo yake unavuna faida. Sasa hii ni mojawapo ya vitu ambavyo unaweza kuwekeza. Lakini pia kuna wenzetu ambao ni wastaafu, tuna wazazi ambao wanastaafu, wana mfuko wao maalum. Wanapowekeza kule, kwa sababu wametoka kwenye kustaafu, hawana njia mbadala labda ya kuwekeza, anakuwa anaenda kuchukua hela kama vile salary yake kila baada ya miaka mitatu. Wao wanafanya on your behalf. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo unapozitafuta unaweza ukazipata na ukazitumia hata kwa kipato kidogo tu ulichonacho. Concept namba 1, usisubirie kupata milioni 10 ndio ukaanza kuwekeza. So Chris, naomba niishie hapo.
Asante sana jamani, mnasemaje?